Kwa kweli ndugu mwandishi, tuwe wa kweli kwa namna tulivyo. Inawezekana mimi naongea kama opinion yangu. Mwalimu wa Yanga Nabi anaonekana kabisa ni mtu ambaye anafeli kwenye mechi za kimataifa.
Unadhani kwa nini?
Inawezekana kuwa ni uwezo wako umefika hapo. Sio, unanielewa? Tuwe wa kweli. Kama Yanga kuna watafanya maamuzi sahihi. Naongea kama mtazamo wangu, kama mwananchi, kama mpenda michezo, kama Mtanzania. Kiukweli Nabi uwezo wake wa kufundisha mechi za kimataifa kwa sasa haupo. Kwa sababu gani? Mechi zote tafu za kimataifa Nabi hajawahi kushinda. Ziwe za siku ya mwananchi, ziwe za kirafiki za kiwali, zile mechi tafu hajawahi kushinda. Ili uwe kocha bora lazima ushinde mechi zilizokuwa bora, mechi kubwa, uonyeshe uwezo wako uko wapi. Lakini kwa Nabi ukiangalia ana feli. Nikupe mfano mdogo ndugu mwandishi, hata mimi leo nikimpeleka mwanangu sekondari au shule ya msingi, kama anafeli naanza na mwalimu. Pasipo kujua kama je mtoto pale kanunuliwa daftari, kanunuliwa penseli. Naanza na mwalimu kwanza. Mwalimu, kwa nini mwanangu anafeli? Ndio atanipa majibu, mwanao darasani haandiki au anakaa chimbo. Mimi kama mzazi naanza na mtoto. Lakini kwa sasa sisi tunamwangalia mwalimu, wachezaji anao wa kutosha tu. Shida iko wapi?
Baadhi ya watu wanasema kwamba wachezaji hawajitumi tofauti na Simba wanavyojituma kimataifa.
Mimi labda nikubaliane na hiyo hoja kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, lakini kujituma naanza na nani? Technical bench. Ndio tunaanza nao. Kama wajitumi tunaanza na wao. Kwa nini wajitumi? Ushawaambia viongozi kwamba hawa wajitumi. Lakini mwalimu hata kwenye hesabu zake mimi simuelewi. Mimi simuelewi hata kwenye hesabu zake bado hayuko vizuri. Nikupe mfano mdogo, mechi ya Yanga na Geita. Namba 3 alianza Faridi Musa. Kibwana alimweka bench kwa ajili ya mechi ya jana. Lakini jana Faridi Musa yuko vizuri. Kwa nini usimweke Shomari Kibwana namba 3, Faridi Musa namba 11? Anakusaidia. Leo tunaona Mwamnyeto anakaa benchi kwa sababu hampi kitu cha maana. Kila baadhi ya mechi anachoma Mwamnyeto. Sasa leo tunaangalia unakuta winga ya Yanga Kisinda. Kila mechi akimwanzisha hampi kitu, kila mechi hampi kitu. Kwa nini usimweke benchi na yeye ajifunze? Mweke benchi, chukua yule ambaye unaona kwamba huyu underdog, mweke Mkane acheze. Alafu aonyeshe uwezo tuone itakuwaje. Pengine Mkane ana kitu cha kufanya cha kumuonyesha Kisinda kimataifa, bwana mimi na kitu hichi, ili aweze kumuonyesha. Lakini Nabi anafeli. Tuwe wa kweli. Tutaenda huku na huku, tunamlaumu engineer, tunalaumu nani, lakini benchi la ufundi kwa mwalimu mkuu Nabi kwa upande wa Yanga atatufelisha. Na tusipoangalia hata mechi za ligi kuu, Yanga ukiondoa mechi ya Simba na Yanga ya ligi kuu, Yanga na mechi kama 7 au 6 za ligi kuu hajawahi kupata goli dakika 45 za kwanza. Sasa ile ni hatari. Ukipata mtu ambaye ana ushindani wa kweli, huwezi kupata matokeo.
Yanga ina wachezaji, kuna kina Dickson Ambundo, kuna kina Nkane, kuna Crispin Ngushi. Unadhani ni wakati sasa wa kuwaamini wachezaji hawa nao wacheze mechi za kimataifa ukiacha na wengine?
Ya, wakati umefika. Kama unafight nyumbani kwako samaki upati, basi tumia matembele ili wanao wapate kula. Ushapambana, hujapata nyama, hujapata samaki, koroga mleno wanao wale. Ushamchezesha Kisinda hakuna kitu. Moroko hakuna kitu. Chukua Ambundo, chukua Mkane, weka Christian Ngushi, labda na kitu cha kuonyesha, huwezi jua from nowhere. Kwa sababu na wao pia kama wachezaji wanaumia kwamba ningekuwa mimi ningefanya. Sasa jaribu kumpa nafasi alafu uone nini atakupa. Lakini kila siku unakalili kama Imla. Nani Kisinda. Hakupi kitu chochote. Mwalimu badilika. Tutalaumu kila kitu, tutasema Simba si kufenyeje kufenyeje, siku zote daima lazima tuwe wa kweli. Nabi pamoja ana unbeaten kwenye ligi kuu, lakini tusiishi kwenye kichaka cha unbeaten. Ipo siku unbeaten itatoka, lakini mwisho wa siku tutakuja kujuta. Viongozi wafanye maamuzi sahihi, ukweli usiopingika. Nabi hajawahi kushinda mechi yote ya kimataifa iwe tafu, ukiondoa mechi wa Sudani wale Waarabu weusi. Hajawahi kushinda ile, sio ile Hilal ambao tuliwapiga 9 mechi ya kwanza Zalan.
Al Hilal.
Hata mechi dakika 45 za kwanza, mechi ya kwanza ilikuwa bila bila. Mechi ya pili kwa 45 za kwanza bila bila. Sasa ili uwe mwanabondia bora, mpige mwanabondia bora. Ili uwe timu bora, ifunge timu bora, ndio utakuwa timu bora. Kinyume na hapo tutahangaika, Tutaiga tufanyeje? Mwisho wa siku benchi la ufundi kwa sasa halina uwezo.
Sababu tuongelee kidogo, alivyotoka Tuisila Kisinda jana akaingia Jesus Moloko, uliona kuna mabadiliko yote sababu ya
Yeah, mimi kama mpenda michezo niliona angalau kuna kitu alikionyesha, angalau kuna kitu alikionyesha, kwa sababu uliona kabisa anapokea mpira, anapiga chenga, anatiba, anaingia 18, zinapigwa zinakuwa kona. Ndio maana hata kipindi cha pili Yanga wamepata kona nyingi kwa wapinzani, kwa sababu tayari kulikuwa na mazingira kutafuta njia kuingia ndani ya 18. Lakini Kisinda kiukweli toka amekuja kwangu mimi sijui, lakini hapana, Nabi aondoke. Dirisha dogo, Mungu akipenda, viongozi kama watanisikia huko waliko, dirisha dogo, Nabi, Moloko, Makambo, Lomalisa, mtuachi kidogo. Kisinda hakuna kitu wanachotupa sisi kama wananchi. Wanatumia hela nyingi sana kulipa mishahara, lakini kuna shida iliyopo. Nabi na watu wake watuachi kidogo. Viongozi waangalie namna ya kufanya, lakini kubaki na kina Kisinda sio ligi kuu, sio kimataifa. Leo tunasema Tunisia, asikudanganye mtu ndugu mwandishi. Mpira wa Kiafrika tumeaminishwa hivyo, mtu anashinda nyumbani kwake. Mpira wa Kiafrika Ulaya wenzetu fresh tu, ukibugi step nyumbani unawekwa, ugenini unawekwa. Lakini Kiafrika Afrika shinda kwako, ukaangalia mechi ya mwisho mwenzako atadele vipi kwake na wewe uweze kupindua meza.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.